Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukurani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano wetu wa SHIWAMAT ambao hufanyika mara moja kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirikisho hili la wasoma maulidi Tanzania lilianza toka mwaka 2012 kwa madhumuni ya kutukutanisha wasoma maulidi Tanzania, kuwa na ratiba yenye kufahamika kwa ada, kuwa na mfumo wa maulidi na maendeleo, maulidi kuwezesha kufikisha ujumbe kijamii na kutoa elimu kwa umma kwa masuala mbalimbali yanayohusu jamii ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla. Mafanikio. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 11 tumefanikiwa mambo yafuatayo. Moja, kuhuisha maulidi zetu, kuongeza idadi za maulidi na kubadilisha taswira ya maulidi zetu ili kuendana na malengo ya shirikisho letu. Mbili, kutuunganisha wasoma maulidi wa kanda ya Ziwa na Magharibi kuwa kitu kimoja. Mfano, mashehe wa Tabora, Mwanza, Shinyanga na mikoa mingine kushiriki katika maulidi zetu na maeneo mbalimbali. Kuendelea kudumisha upendo. Namba tatu, kuendelea kudumisha upendo, amani, ushirikiano, kupiga marufuku ukatili, unyanyasaji, ubakaji, dhuluma, ulawiti, rushwa na mambo mengine yote yasiyokubalika katika dini yetu ya Kiislamu na jamii ya Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo tuliyoyapata, tunakutana na changamoto zifuatazo. Moja, uelewa duni kwa baadhi ya wasoma maulidi kuona kuwa chombo hiki SHIWAMAT ni chombo cha baadhi ya watu fulani, na kumbe ni muungano huu tumeuunda ili kutuunganisha sote kwa pamoja. Mbili, gharama za kutuwezesha kuwafikia wasoma maulidi katika maeneo mbalimbali, kwenye mabano usafiri, hivyo kukwamisha mafanikio ya kufikisha ujumbe kwa watu walioko vijijini. Maulidi huelimisha na kuunganisha Waislamu. Historia ya maulidi inaonyesha wazee wetu walifanikiwa kuungana pamoja, lakini pia kupeleka dini mbele. Kupitia maulidi watu walisilimu. Tatu, kutoa elimu ya pamoja kwenye mabano mawaidha kwa mfumo wa mada maalum, kama walivyoeleza kwamba lazima zilikuwepo semina kwa mashehe, wahadhiri, madai, wasemaji wa hadhara hizi za maulidi. Hivyo mashehe kutumia baadhi ya majukwaa ya maulidi kushambuliana sisi kwa sisi. Utatuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha tunakuwa na semina za mara kwa mara kwa mashehe na wasemaji wa hadhara, kuondoa tatizo hilo la kutokuwa na mada maalumu za kwenye maulidi zetu. Kupambana kupata usafiri magari manne kwa mikoa minne ya kanda ya Ziwa ambayo ni Shinyanga, Mwanza, Geita na Tabora. Gari tunazopendekeza kuzipata ni aina ya Noah kulingana na jiografia ya maeneo yetu, kwa maana miundombinu. Gari hizo zinaweza kuhimili baadhi ya barabara zetu ambazo sio za lami. Ombi letu kwako ni kukuomba wewe mgeni rasmi kuwa mlezi wa SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi, Kwa kuwa mlezi wa SHIWAMAT Taifa ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Mwisho, tunakushukuru, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa SHIWAMAT wa mwaka huu 1445 Hijiria. Pamoja na kuwa na majukumu makubwa ulionayo ya kitaifa ya kuandaa mashindano ya Qur'ani, umekubali kuwa nasi leo hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema, akupe umri wenye manufaa duniani na akhera, na akulipe hapa duniani na akhera, akupatie pepo ya Firdausi. Wabillahi taufiki. Risala hii imeandaliwa na sekretariat ya SHIWAMAT kanda ya Ziwa na Magharibi na kusomwa nami Msafiri Maulidi Kitumbo. Naomba kuwasilisha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, tasliman kathiran. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad, aswaliwe tena Bwana Mtume Muhammad. Wakati huo tuwaombe wale wenye ratiba za maulidi waendelee kuzileta ili tuwakabidhi watu wa secretariat waendelee kuziratibu ili mwisho tuje tupate ratiba za maulidi zetu ambazo kwamba zinaendelea katika kila mwaka. Sasa ratiba yetu inatuelekeza baada ya kuwa tumepata risala.